Iran's formerly supreme leader, Ayatollah Khamenei, is dead. This wretched and vile man had the blood of hundreds and even thousands of Americans on his hands and was responsible for the slaughter of countless thousands of innocent people all across many countries.
Ayatollah Ali Khamenei alizaliwa Aprili tarehe 19 mwaka 1939 na alikuwa kiongozi mkuu wa pili wa Iran, nafasi aliyoshikilia kutoka mwaka 1989 hadi alipouawa katika shambulio la anga mwaka 2026.
زخمی تن تو، زخمی تن من.
Kwa karibu miongo minne alikuwa mtu maarufu zaidi katika Mashariki ya Kati, akiigeuza Iran kwa nchi ya upinzani inayojulikana kwa uadui wake wa kiitikadi kali dhidi ya Marekani na Israel.
مایه امنیت کشورن. نیروهای مسلح مایه امنیت ملی.
For almost 50 years, these wicked extremists have been attacking the United States while chanting the slogan, "Death to America" or "Death to Israel" or both. They are the world's #1 state sponsor of terror. We are the world's greatest and most powerful nation, so we can do something about what they do. These intolerable threats will not continue any longer. I once again urge the Revolutionary Guard, the Iranian military, police, to lay down your arms and receive full immunity or face certain death. It will be certain death. These actions are right and they are necessary to ensure that Americans will never have to face a radical, bloodthirsty terrorist regime armed with nuclear weapons and lots of threats.
Alizaliwa katika mji wa Mashhad kaskazini mwa Iran katika familia ya kidini. Khamenei alikuwa mtoto wa pili kati ya watoto wanane. Baba yake alikuwa msomi wa Kiislamu na tangu utotoni Khamenei alizama katika masomo ya kidini akijiunga na chuo cha masomo ya kidini akiwa na miaka 11. Katika miaka ya 1960 alikuwa mwanafunzi wa Ayatollah Ruhollah Khomeini huko Qom.
تیم پزشکی هم الحمدلله این قول رو به ما دادن که هیچ مسئله و هیچ مشکلی نسبت به ایشون نباشه.
Katika kipindi hiki alijiunga na harakati za kupinga uongozi wa kundi la Shah. Harakati hizo lilimfanya kufungwa gerezani na baadaye kupelekwa uhamishoni mara sita na polisi wa siri wa uongozi wa Shah. Khamenei alikuwa mtu muhimu katika mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1979. Baada ya mapinduzi ya mwaka 1979, Khamenei alishika nyadhifa nyingi za juu pamoja na kiti cha Baraza la Mapinduzi na naibu waziri wa ulinzi.
زدید. باز یه چیز بعد از این هم بایستی کاملا.
Baadaye aliteuliwa imamu wa sala ya Ijumaa ya Teheran mnamo mwaka 1980. Mnamo Juni tarehe 27 mwaka 1981 alinusurika katika jaribio la mauaji na kikundi cha wapinzani wa Furqan ambacho kililipua bomu lilichofichwa kwenye kinasa sauti wakati wa hotuba yake. Shambulio hilo lilifanya mkono wake wa kulia kupooza, jeraha ambalo mara nyingi alirejelea kama ishara ya Mungu inayomruhusu kuendelea na huduma zake. Miaka miwili baada ya shambulio hilo na kufuatia mauaji ya Rais Mohamed Ali Rajai, Khamenei alichaguliwa kama rais wa tatu wa Iran. Kipindi cha urais wake uliambatana na vita vya Iran na Iraq, kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1988. Wakati huo alikuwa mtu muhimu katika Baraza Kuu la Vita na kuimarisha uhusiano wake na kikosi cha walinzi wa mapinduzi cha Kiislamu IRGC ambacho baadaye kilikuwa msingi wa mamlaka yake.
زخمی تن تو، زخمی تن من.
Baada ya kifo cha babake mnamo Juni mwaka 1989, baraza la wataalamu lilimchagua Khamenei kama kiongozi mkuu mpya wa Iran, yani Supreme Leader, licha ya msimamo wake wa kidini kuwa mdogo wakati huo. Katika uongozi wake, Khamenei alikuwa mpinzani mkubwa wa Israel, akiutaja taifa hilo kama ugonjwa wa kansa ulimwenguni na mara kwa mara kupinga hatua ya aina yoyote ya Israel. Chini ya uangalizi wake, Iran ilifadhili makundi haramu na za kiitikadi kali za Kiislamu kama vile Hezbollah ya Lebanon, Hamas kutoka Gaza na makundi mbalimbali nchini Iraq, Syria na Yemen.
مسيرة، اضرب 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 اضرب.
An Iranian regime armed with long-range missiles and nuclear weapons would be a dire threat to every American. We cannot allow a nation that raises terrorist armies to possess such weapons, would allow them to extort the world to their evil will. Not going to let it happen. We're not happening to us, and we're not going to let it happen to others.
America, regardless of what so-called international institutions say, is unleashing the most lethal and precise air power campaign in history. B-2s, fighters, drones, missiles, and of course, classified effects. All on our terms, with maximum authorities. No stupid rules of engagement, no nation-building quagmire, no democracy-building exercise, no politically correct wars. We fight to win, and we don't waste time or lives.
Vikosi hivi vilihusika katika mapigano mengi kote Mashariki ya Kati na kusababisha vifo vingi na kuwaacha wengine na majeraha.
They just wanted to practice evil. But Iran refused, just as it has for decades and decades. They've rejected every opportunity to renounce their nuclear ambitions, and we can't take it anymore.
Khamenei aliuawa katika shambulio la anga lililofanywa na Israel na Marekani tarehe 28 Februari mwaka 2006 wakati wa vita vya siku 12.
Over the past 36 hours, the United States and its partners have launched Operation Epic Fury, one of the largest, most complex, most overwhelming military offensives the world has ever seen. Nobody's seen anything like it. We have hit hundreds of targets in Iran, including Revolutionary Guard facilities, Iranian air defense systems. Just now was announced that we knocked out 9 ships plus their naval building, all in a matter of literally minutes. Iran's formerly supreme leader, Ayatollah Khamenei, is dead. This wretched and vile man had the blood of hundreds and even thousands of Americans on his hands and was responsible for the slaughter of countless thousands of innocent people all across many countries. Last night, all over Iran, the voices of the Iranian people could be heard cheering and celebrating in the streets when his death was announced. The entire military command is gone as well, and many of them want to surrender into saving their lives. They want immunity. They're calling by the thousands.
Alikuwa na umri wa miaka 86 wakati wa kifo chake. Kwenye mashambulizi yaliyoangamiza maisha ya Khamenei, Israel ilitangaza kuwa zaidi ya makamanda 44 wa ngazi ya juu kwenye jeshi la Iran vilevile waliangamizwa. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
تن تو زخمی تن من.